Kuna ule msemo unasemaga kwamba bosi akikupenda heshimu basi, bosi akikubali heshimu basi, na taratibu zake ambazo anakuwekea. Sasa right now tunaonekana kwamba Harmonize bwana ameshindwa kabisa kuheshimu zile taratibu za bosi ambazo amemwekea. Hapa sina maana nyingine, namaanisha bwana bosi wake Harmonize right now bwana, kama unavyojua ni Bakhresa, bwana mkubwa mwenyewe boss, mwenye viwanda vyake mjini, mwenye pesa zake mjini bwana. Harmonize bwana amemboa au tuseme amemkasirisha Bakhresa bwana kwa kutumia jina lake na kutumia jina lake hilo huku bwana akiwa anavuta zake mambo yake yale, umeelewa? Sasa bwana bosi amemind bwana. Bosi bwana amesema mambo haya ambayo Konde Boy anamletea ni mambo ya ajabu. Maana kwa design moja ama nyingine huwezi ukatumia jina langu kwa design hii alafu unaendelea kuvuta vitu vyako kama hivi ambavyo havipaswi kuvitumiwa na jina hili, ama havipaswi kuwa vizuri kwenye jamii, lakini wewe unaona ni kawaida tu. Na watu karibu bwana na msemaji wa bosi mkubwa mwenyewe Bakhresa, nasikia kuna barua imetumwa bwana kwa jamaa kwamba aache mara moja kutumia jina la Bakhresa, maana jina hilo ni kubwa pia na vitu anavyofanya yeye Harmonize sio vizuri kwa jamii, pia sio vizuri kwa jina hilo, anazidi kulichafua. Sasa bwana, mbona Harmonize anashindwa kula na kipofu mshikaji wangu? Kwani kuminya tu kaacha kutumia jina hilo au ukaacha kutumia vitu hivyo ukaendelea kutumia jina hilo, maisha mengine yakaendelea, tatizo liko wapi? Konde Boy jeshi tembo? Nikwambia kitu kimoja bwana, usiache kuminya alama kengele, usiache kuminya neno subscribe, ili kila mmoja azidi kuenjoy na sisi, ili kila mmoja bwana azidi kupata kile kinachostahili. Pia usisahau kuambia ndugu na marafiki wa karibu kwamba Bongo Trend ya moto kinoma noma sana, umeona sana yani. Pia usiache kuminya alama kengele, uendelea kubaki na sisi tu bwana.